Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Nataka kuzungumza siri moja ambayo Mungu ameificha na kuiweka ndani ya ndoa, kwa sababu ndoa ilitengenezwa na Mungu. Na nimeshangazwa nikisoma Biblia yote, hakuna kitu ambacho Mungu alikiumba akakosa kuweka kusudi lake au akakosa kuiweka siri yake ndani ya kitu hicho. Mungu huitumia ndoa kuinua na kuidumisha mbegu ya wenye haki. Usikilize vizuri sana. Yaani Mungu anaunganisha watu wawili, lakini anataka kuidumisha na kuendeleza mbegu ya wenye haki, the righteous, watu wanaokwenda kumwabudu yeye, kumuishi yeye, kulifuata neno, kulipenda neno na kutimiza makusudi yake katika mataifa ya ulimwengu. Akitaka kufanya hivyo, Bwana hatembei popote, haendi kuzunguka zunguka, anaingia ndani ya ndoa, anabariki ndoa, alafu kupitia uzao wa mtu kutoka familia hiyo au ndoa hiyo anaweza kutengeneza familia ya wenye haki, kizazi cha wenye haki, kabila la wenye haki, taifa la wenye haki, watumishi wa kweli na mafuta ya kweli katika familia na taifa. Ina maana kwamba watu kuoana isichukuliwe kama ni jambo la kawaida. Watu kuolewa isichukuliwe kama ni jambo la kuchezea, naenda kupoteza muda, nikae na mtu nini, niwe na mapenzi, nimalize muda wangu, nife. Hapana, hapana. Lazima uwe makini kwamba ili jambo lilitengenezwa na Mungu, kwa sababu Mungu alikoma kuumba kwa mikono yake, alikoma kutengeneza watu kwa tope na kupuliza, akasema hii kazi nawapa wanadamu. Sasa kama aliwapa wanadamu, ina maana anafuatilia hicho alichowapa wakifanye kama Mungu, ili kutimiza lile ambalo alilikusudia katika ndoa hiyo, katika mataifa, katika dunia nzima. Kwa hivyo Mungu anaweza kutumia ndoa ya watu wawili kuleta na kudumisha ile mbegu ya haki katika vizazi vingi. Ndoa ni mahali pa kuheshimiwa, ni mahali pa kutokutania, ni mahali pa kutokuchezea, kwa sababu ni mahali ambapo kuna vitu vinafanyika vya ajabu kutoka ufalme wa mbinguni hata duniani na baadaye milele. Unisikilize vizuri. Kwa sababu hiyo, nataka nikueleze kitu ambacho kimeandikwa ndani ya maandiko. Mwanzo sura ya 6. Mungu anataka kudumisha mbegu ya wenye haki, mbegu ya haki, unyofu wa njia, unyofu wa maisha ya kimungu. Anataka kuidumisha duniani. Anatumia nini? Anatumia ndoa. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8 hadi 9. Anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Kwa hivyo vizazi ni vingi, watu ni wengi, lakini Nuhu amezaliwa ndani ya ndoa ya watu wawili. Na baada ya kuzaliwa, Mungu anataka amuinue Nuhu, amweke katika nafasi, amtukuze, amweke sawa, ili yeye adumishe mbegu ya haki katika vizazi vyake vyote. Na kutoka hapo kuinuke familia itakayoingia kwenye safina. Haleluya. Mambo haya yanatisha. Siri iliyofichwa ndani ya ndoa. Usifanye mchezo. Adumishe uungu, adumishe ufalme, adumishe haki, adumishe mamlaka, nguvu na uweza, adumishe neno, adumishe mbegu ya haki katika ukoo, kabila, familia na taifa. Akamwinua Nuhu kutoka kwenye ndoa fulani, ili kupitia Nuhu aliyetoka kwenye ndoa fulani Watu wapate kujua nuru na njia ya haki. Naamini umenielewa. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Ndio maana amesema ndoa iheshimiwe, kwa sababu ndani ya ndoa kuna siri imefichwa. Mungu anaweza kuinua mbegu ya haki katika vizazi vyote. Na mstari wa 18 inasema, kusoma Mwanzo sura ya 6. Haleluya. Ule mstari wa 18 anasema, lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Haleluya. Maanake Mungu ameona huyu mtu, nataka nidumishe hii mbegu ya haki, akafanya agano naye. Yeye wataingia kwenye safina na wanaye na mkewe na wake. Sasa unaweza kuona namna alivyoitengeneza Mungu. Amempata akiwa mwenye haki, akadumisha hiyo mbegu. Akaja, akaendelea, nitafanya agano na wewe na utaingia kwenye safina na watu wako wa nyumba yako. Kwa lugha rahisi, mtu mmoja kutoka kwenye ndoa hiyo amewekwa kama hazina ya kudumisha mbegu ya haki. Haleluya. Upako wa haki, nguvu za haki, uzuri wa haki katika familia na taifa. Na mwajua kutoka pale Mungu akaangamiza dunia nzima, akambakiza Nuhu. Unaweza ukaona sura ya 7 mstari wa kwanza inasema, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Unaona, Mungu anaweza kutumia ndoa kurejesha haki katika vizazi, na akainua kizazi cha haki. Baada ya hapo Mungu akafuta ulimwengu mzima, alafu akatengeneza kupitia Nuhu kukaanza kuzaliwa vizazi vingine. Unaweza ukaona mambo ya ajabu. Kupitia Nuhu na familia iliyoingia kwenye safina peke yao ndiko Mungu atengeneza uzao wa watu wengine wote. Hii inaonyesha kwamba ndoa ni mahali ambapo ni mwingilio wa Mungu. Yaani Mungu anaingia alafu anatengeneza kitu anachokitaka, mbegu inaota, inakuwa, anatengeneza kizazi cha wenye haki tena kinanawiri, watu wanaponywa, wanaingia kwenye safina, maanake mfalme wa mbinguni. Mungu akubariki kwa sababu umeelewa siri hii ambayo Mungu ameficha ndani ya ndoa takatifu. Anaweza kuitumia kuinua na kudumisha mbegu ya haki. Mungu akubariki sana. Amen.